So far so good, zimebakia michezo 14, maana yake sasa hivi tuna alama 36, alama 35 dhidi ya alama 41 kwa anayeongoza ligi ambaye ni Yanga Afrika. Lakini to me kwa mchezo wa leo ukiangalia ile total analysis we was deserve to win the game. Ukiangalia nafasi ambazo tumecreate first half nafasi tatu, lakini referee ametunyonga penalti mbili leo.
Arajiga.
Arajiga penalti moja ni ya Libasse Gueye first half kwenye eneo la kaskazini. Libasse Gueye amekokota mpira akaingia kwenye box akafanyiwa tunasema ni total physical contact ambayo amefanyiwa na referee alipaswa apulize kwamba ni penalty, lakini yeye hakuamua hivyo. Lakini Selemani Mwalimu amefanyiwa madhambi kwenye box, referee akameza filimbi. Lakini pia mpira wa kona uliopigwa na Neo Maema, kuna beki wa Azam aligusa mkononi.
Kwa hiyo matukio hayo yote yanamaanisha ushindi wenu Arajiga kauminya.
Kauminya Arajiga. Matukio mengi ambayo ameamua kwa upande wa sisi Simba Sports Club hayakuwa sahihi. Kwa hiyo to me leo refaria Arajiga amepotoka niseme, au mapungufu ya kibinadamu yamepelekea mpaka wapendelee Azam na atunyonge sisi. Ukiangalia Azam wapi wamefanikiwa leo, kwanza ni kwenye defense, eneo la ulinzi ambalo lilikuwa liko very intact, lakini eneo la midfield ambako Himid Mao Mkami akipea na James Akaminko was very fantastic today kwenye eneo la midfield, na ndipo ambao kulikuwa kuna uhai wa Azam FC. Wamecheza vizuri kwenye eneo la defense, kiungo chao kilikuwa ni bora sana. Ilikuwa ni ngumu kupitisha mpira kwenye eneo la katikati, and that's why mashambulizi mengi ambayo tumeyafanya tulikuwa tumia winga ya kulia ambako alikuwepo anacheza Libasse Gueye na winga ya kushoto ambao alikuwa anacheza Anicet Oura. Even though winga hizo zimeshindwa kufanya kile ambacho tumewatuma, na ukiangalia ni mara ngapi Libasse Gueye amelikaribia lango, huwezi kusema ni mara 10 au mara ngapi, ni mara mbili tu ambako ameingia kwenye box. Maana yake leo Libasse Gueye hakuwa bora mchezoni, lakini Anicet Oura alikuwa ni mzuri, lakini Selemani Mwalimu leo pia ukiangalia nafasi ngapi ambazo zimetengenezwa, nafasi tatu, amefunga ngapi? Maana leo pia hakuwa bora mchezoni. Ukiangalia eneo ambalo alikuwa anacheza Clatous Chota Chama, eneo la creation, eneo namba 10 pia hakuwa bora kwa sababu mipira mingi ilikuwa inakufa miguuni mwake. Alipoingia eneo Maema kidogo unaona uhai ukaanza kupatikana, timu ikawa na push kwenye mashambulizi ya mbele. Lakini tumecheza vizuri kwenye eneo la back four ambako Lucien Delorme amecheza vizuri, lakini eneo ambalo Shomari Kapombe Show Me the Way alikuwa anacheza lilikuwa lina shida sana. Ni eneo ambalo Azam FC walikuwa wanatumia kupeleka mashambulizi, hasa kumtumia Idi Nado Selemani ambaye alionekana na uhai mkubwa kwenye eneo ambalo ni eneo la kushoto ambalo kwetu sisi kwa uzuiaji ni eneo la kulia ambako Shomari Kapombe alikuwa anazuia sana, muda mwingi anazuia zaidi ya kushambulia, na wakati anashambulia in possession transition first to attacking, kupanda mbele juu ya mstari, maana yake anachelewa kurudi kwenye eneo la kuzuia ambalo lilikuwa linampa nafasi Idi Selemani Nado kutawala eneo hilo, lakini kuleta hatari kwenye eneo kule lango la klabu ya Simba. Kwa hiyo leo Shomari Kapombe pia hakuwa bora, na umeona pasi mkaa zaidi ya mbili ambazo ameweza kuzirudisha nyuma kidogo zisababishe goli kwa Mamadu Kasari ambaye alikuwa ni golikipa wetu leo. Niseme tu tumecheza kwa nafasi, lakini hatujajituma sana kama vile ambavyo tulitarajia leo mchezo ungekuwa, na hatimaye nafasi ya kushinda kupata alama tatu tungeweza kupata siku ya leo.
Mbele ya Azam msimu huu mmepoteza alama 4, mmeshindwa kuwa wamba mbele ya Azam. Kibonde mbele ya Azam amekuwa mfupa mgumu kweli?
Hapana, Azam ukiangalia tactically walivyocheza leo, kwanza wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu, nidhamu ambayo iliwafanya wacheze na watu 6 mpaka 7 nyuma mpira off possession, manake wakiwa hawana mpira.